Bana, wiki kadhaa zimepita mtandaoni kukawa kuna story kubwa sana kuhusiana na kupotea kwa kipenzi au mtoto wa Wema Sepetu, na huyu ni mbwa aliyefahamika kama Vanilla au Manunu. Amekuwa akizungumzwa sana mtandaoni na tunafahamu Wema ni celebrity mkubwa ambaye amekuwa na wafuatiliaji wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. So jambo lolote kwake linakuwa kubwa na attention inakuwa pia ni kubwa kutokana na ukubwa wake pia na namna ambavyo amekuwa akiexpose baadhi ya matukio yake kwenye mitandao ya kijamii. So kupotea kwa mbwa wake kumekuwa ni story kubwa sana mtandaoni, na mpaka jana ameweza kupost bado hajampata mbwa huyo, na ofa imeenda mpaka milioni 2 kwa yeyote yule ambaye atampata. So mpaka sasa hivi Manunu hajulikani alipo, lakini story kubwa sasa hivi ni Zari kumuumbua Wema Sepetu kutokana na ile story kubwa ya Manunu kuwepo mtandaoni. Ameshare picha tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram saa kadhaa amepita, na amesindikiza na caption hizo picha, vile nachungulia drama kiki za Insta ila sioni kitu, mbona kimya, what's new fam? So Zari ameona kama mtandaoni hivi kumepwaya, hakuna ambacho kinazungumzwa, hakuna ambacho kina trend, na ameamua kuwauliza watu wanaomfuatilia, watu zaidi ya milioni 8 wanaomfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nini kipya huko mtandaoni, nini ambacho kina trend. So kila mmoja amekuwa na comment tofauti tofauti kwenye post hii hapa ya Zari kuhusiana na yeye na ambavyo anafahamu Insta kuna nini ambacho kina trend sasa hivi. Sasa kuna shabiki mmoja alipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari na kuacha comment ambayo ilikuwa inamuhusisha au inakihusisha kile ambacho kinaendelea kwa Wema sasa hivi na ni kupotelea kwa mbwa wake. So shabiki alicomment kwenye picha hizo za Zari alivyokuwa akiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea mtandaoni. Aliandika, kuna mbwa wetu kapotea huko Mama T, hujamuona huko? Yani alikuwa anazungumza kuhusiana na Manunu kupotea huku Tanzania, so hajamuona huko South Africa. Na Zari aliweza kujibu amefichwa ndani, wanamtafutia kiki. So kwa mujibu wa Zari, huenda mbwa huyo Wema amemweka ndani na anatafuta tu kiki mbwa wake ya trend na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Zari alipomjibu moja kati ya mashabiki kwenye uwanja wa comment yake, na hii huenda ikapelekea pia baadhi ya watu kuichukulia kama ni serious hivi na ni kweli kutokana na hiki ambacho Zari amekizungumza. So Zari ameonekana kama kumuumbua Wema hivi kwamba huenda huyu mbwa anayemtafuta huku mtandaoni, anayesema kila siku kapotea, yuko naye ndani, anataka tu wazungumze na vitu vingine kama hivi. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Niachie hapo. Asante kwa DSTV, wanakuambia panda tu kupandishe. Kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kujipatia kisumbuzi chako kama hauna, lakini kama unacho endelea kuenjoy offer tofauti tofauti kutoka DSTV. Tufuatilie SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Fanya hivyo sasa hivi kama hujafanya hivyo, turn on notification kwa ajili ya kupata habari yoyote ambayo tunaiweka YouTube.